Wapendwa wangu, ni kwa mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu kama kawaida. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza hiyo alama ya neno subscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Leo nimekuletea tena mada ya kuhusu ndoto. Nitaenda kutafsiri aina ya ndoto nyingine, na nitarudia tena kwa kusema nimesha tafsiri ndoto nyingi sana. Kwa hiyo kama kuna ndoto ambayo inakutatiza, basi utajaribu kuangalia video zangu za chini, nimekwisha kutafsiri ndoto nyingi. Na leo nitakwenda kutafsiri ndoto nyingine, na hii ndoto itakuwa ikihusu kuona choo katika njozi au katika ndoto husika. Yaani katika hiyo ndoto unaona choo, lakini ili tujue ndoto yako inahusu nini, lazima ukumbuke hali ambayo ulikuwa ukikiona hicho choo. Ila mara nyingi choo ni ishara ya ustawi wa fedha. Kwa hiyo ili kujua maana sahihi, lazima ukumbuke kulikuwa na nini kwenye hiyo ndoto ambayo ulikuwa ukiiota wewe mpendwa wangu. Nitaanza sasa kwa kutafsiri hali mbalimbali za choo ili tuweze kujua uhalisia wa ndoto ambayo ulikuwa ukiiota au utakayoiota itakuwa ikimaanisha nini. Endapo chumba cha choo kimechafuliwa na kinyesi. Ina maana kwenye hiyo ndoto yako husika unaona choo kimechafukwa sana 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 na kinyesi. Basi tegemea kupata faida kubwa sana, zawadi au utajiri. Ndipo katika njozi yako utaona chumba cha choo kimechafuliwa sana na kinyesi. Lakini pia ukiota choo cha mtu mwingine kimejaa kinyesi, basi hii ni ishara kwa marafiki muhimu na watu wenye nguvu katika upande wako. Lakini kwa mara nyingine tena, kusafisha choo cha mtu mwingine katika ndoto, unajiona wewe hapo mpendwa wangu unasafisha choo cha mtu mwingine, basi inakupa ishara kwamba una ushirika mbovu na watu wengine. Lakini katika njozi tena, kuona choo cha zamani, yani hicho choo ambacho nakiona ni cha zamani sana, basi inakupa ishara kwamba shida zinazohusiana na eneo la biashara, ndipo utakiona choo cha zamani. Endapo tena ikiwa unaona choo kipo wazi, hii ni ishara kwamba huna haja ya kushikamana na siku za nyuma, ni wakati wa wewe kusonga mbele ili upate mabadiliko yaliyo bora. Lakini pia kutafuta choo, yani katika ndoto unajiona unatafuta choo, unatafuta choo cha kwenda kujisaidia, unahangaika sana kupata choo, basi inakupa ishara ya uhitaji wa msaada wa nyenzo, shida kazini au biashara, unahitaji msaada wa watu wengine. Kwa hiyo usiwe unapenda kujibinafsisha, inahitaji upate msaada wa watu wengine ili uendelee kwenda mbele. Vile vile mpendwa wangu, katika njozi yako kuona choo kisafi, yani choo unachokiona ni kisafi sana, basi inamaanisha ishara ya mambo magumu na wasiwasi kuhusu biashara yako, ndipo utakiona choo kisafi sana. Lakini mpendwa wangu, kuanguka katika choo, yani unajiona umeanguka katika choo, basi hiyo ni bahati nzuri. Yaani kuanguka katika choo alafu ukaweza kunyanyuka, basi inakupa ishara ya bahati nzuri. Endapo utaota umeanguka katika choo lakini ukashindwa kunyanyuka, basi unapewa ishara ya bahati mbaya. Lakini kujenga choo ni utajiri na furaha tele. Endapo utajiona katika njozi yako unahusika na ujenzi wa choo, basi ni ishara ya utajiri. Lakini pia unaingia choo na kujikuta umesimama kati ya mkojo na kinyesi, basi hiyo ni ishara ya furaha. Lakini pia kuketi kwenye mbolea, yaani endapo katika ndoto unajiona wewe umeketi kwenye mbolea, hiyo inaonyesha shida kubwa. Lakini pia mpendwa wangu, ukiota katika njozi yako unaona choo kina kinyesi na kinamwagika sana, basi ni ishara ya bahati nzuri na faida tele. Lakini tena pia mpendwa wangu, ukiota unapanda samadi rundo kubwa, inaonyesha ni utajiri. Unapanda samadi rundo kubwa sana, basi inaonyesha utajiri, ustawi na nyenzo. Lakini pia mpendwa wangu, kuota choo cha mtaani inakupa ishara ya shida zako zitaanza ndani ya nyumba yako, ndipo utaona choo cha mtaani. Lakini pia kuota unajenga choo cha mbao, kwenye njozi yako unajiona unajenga choo cha mbao, basi inakupa ishara ya utajiri mkubwa sana. Lakini pia mpendwa wangu, kuota unasafisha choo cha shule, yaani zile ndoto ambazo tunaona tuko shule, sasa unaota wewe mwenyewe unasafisha choo cha shule ambayo ulikuwa ukisoma, basi inakupa ishara kwamba umetafuta utajiri kwa muda mrefu sana na ukaukosa. Sasa hivi karibuni utafanya kitendo kisichoheshima kwa ajili ya kutafuta utajiri. Kwa hiyo mpendwa wangu, kuna ndoto ambazo unakuwa unapewa ishara kama hiyo, ikiwezekana na ukiona hazikupendezi na unahisi zina maana mbaya, ni vizuri sana kama utaweza kuzikemea. Kuna mada yangu ambayo nimefundisha inaitwa madhara ya kusimulia ndoto. Jifunze hapo jinsi ya kukataa ndoto, itaenda kukusaidia sana, na ujifunze mapema endapo ukipata shida yoyote au changamoto yoyote ambayo unaona umeota ndoto ambayo inakuonyesha kwamba hivi karibuni utapata changamoto, ni vyema kama utajifunza hiyo mada ili uweze kuepukana na hiyo ndoto mapema sana. Mada hiyo ipo chini ya video hizi, inaitwa madhara ya kusimulia ndoto. Itakufanya upige hatua kubwa sana, itakufanya ujue jinsi gani ya kuepukana na ndoto. Hakuna mtu ambaye atapata ishara mbaya alafu akabaki akiing'ang'ania ndoto hiyo. Lazima atakuwa anataka kupata suluhu ya kuiondoa ndoto hiyo. Sasa kama umepewa ishara mapema, jifunze jinsi gani, nishafundisha jinsi gani ya kuepukana na ndoto ambazo hatuzipendi, ambazo tunataka ziondokane na sisi kabla hazijatokea. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe kama wewe ni mgeni, na kukumbusha sana. Kama ni mwenyeji na tayari umesha subscribe, karibu sana, na kwa pamoja nawakaribisha tena katika kipindi kijacho. Na siku zote nasema mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri yanakuja. Sipoi sichoke kukuletea mambo mazuri pia, na kuomba usipoe, usichoke kuendelea kunitembelea, na nikikukumbusha wewe mgeni usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, lakini wote kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana.